Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Rekodi zinaonyesha kwamba beki ya Young Dar es Salaam Africans chini ya Kevin Patrick Yondani kwenye ligi kuu bara imekuwa uchochoro kwenye michezo 15 ya mwanzo wa ligi ambayo sasa wamecheza, sawa na michezo ya Simba ambayo yanayo sasa tayari wamekuwa wamesharuhusu mabao 10 katika safu yao ya ulinzi ambako iko chini ya Kevin Patrick Yondani Cotton. Licha ya kushinda michezo yao yote kwa wakati huo kutokana na safu makini ya ushambuliaji, bado wamepotezwa na Simba. Kwa upande wa mabeki, beki ya Simba ambayo ipo chini ya Ivory Coast Pascal Serge Wawa kwenye michezo 15 wameruhusu mabao 5 pekee. Hivyo Februari 16 kutakuwa na vita mpya ya kulinda rekodi ama kutibua rekodi kutokana na mazingira ya mchezo ambao yatakuwa. Wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi ya pili licha ya kuwepo kwenye mechi ile ya kwanza, wachezaji ambao watakosekana wa Simba ni Shiza Ramadhani, Yahya Kichui ambaye ameuzwa huko Misri, Marcel Kaheza ambaye yuko Kenya, Mohamed Rashidi yupo KMC kwa mkopo, Shomari Kapombe ambaye yeye yuko majeruhi. Kwa upande wa Young Dar es Salaam Africans watakosa Beno Kakolanya ambaye hayupo katika timu kabisa, Yusuf Mhilu na Pato Ngonyani ambao wapo kwa mkopo na Kinda Yohana Nkomola. Makocha Mwinyi Zahera wa Yanga na Patrick Aussems wa Simba ni mara yao ya pili kukutana tangu waanze kuvifundisha vikosi hivyo. Mara ya kwanza walipokutana makocha hawa hakuna aliyeibuka mbabe wa mwenzake. Kwenye pambano hili Young Dar es Salaam Africans wanaingia wakiwa ndio vinara wa ligi kuu wenye pointi 58 baada ya michezo 23. Simba wao wapo nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 36. Hili ni pambano la watani wa jadi tarehe 16 Februari 2019 siku ya Jumamosi. Tukutane Taifa kuweza kufahamu nani mbabe wa Kariakoo Derby na mengine mengi. Endelea kujuza kupitia Dream Online TV, subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia hakikisha bonyeza alama kengele ambayo itakusababisha kuweza kupokea taarifa hizi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai kunako taarifa zingine mbalimbali. Asante kwa wakati wako.